Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tulifanya uchambuzi wa mfumo wa ukataji na uwasilishaji wa kodi ya zuio, withholding tax kwa lugha ya Kiingereza, katika manunuzi ya vifaa na huduma kwa halmashauri zote sita za mkoa wa Simiyu ambazo ni wilaya ya Bariadi, Bariadi mji, wilaya ya Meatu, wilaya ya Maswa, Busega na Itilima. Sasa kwa nini tulifanya huu uchambuzi? Tulibaini kwamba hili eneo lina changamoto kwa sababu katika mfano katika wilaya yetu ya Bariadi nakuta majengo ambayo yanajengwa na serikali, vifaa vinavyonunuliwa, wengi walikuwa wanapata changamoto katika ukataji na uwasilishaji wa hizi kodi. Kwa nini? Ukienda kwa mfano kwenye kituo cha afya ambacho ndio kuna manunuzi yamefanyika, nakuta kwamba huyo mtu hana TIN namba. Kwa hiyo analazimika yeye kukata alafu alete halmashauri, halmashauri ndio ashughulikie awasilishe hiyo fedha. Sasa hii inachelewesha hela ya serikali, lakini pia inakiuka ile taratibu au sheria ambayo inakutaka ukate ile kodi ya zuio. Sasa kwa mfano yaliyobainika katika uchambuzi huu ni kama ifuatavyo. Halmashauri kutowasilisha kodi ya zuio katika mamlaka ya mapato TRA baada ya kuzikata kwa watoa huduma na wazabuni. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba kuna swala la kwanza kukata, kuna swala la pili kuwasilisha, na kuna kuwasilisha kwa wakati pia. Kama hela ikicheleweshwa, manake hayo mapato yanacheleweshwa na serikali inahitaji hiyo hela kwa wakati. Kwa hiyo hapa tuliona kwamba halmashauri haziwasilishi kodi ya zuio kwa mamlaka ya mapato Tanzania, lakini tayari zimekatwa kwa watoa huduma. Na watoa huduma wakishakatwa, manake kule wameonyesha kwamba wameshalipa sehemu ya kodi yao. Kwa hiyo ni lazima hiyo kodi ya zuio iwasilishwe kwa wakati ili mfanyabiashara atendewe haki. Lakini vile vile tulibaini kwamba wahasibu toka kwenye vituo vya afya na zahanati pamoja na walimu wa fedha ambao ndio wanahusika katika ukataji wa kodi ya zuio kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya ukataji na uwasilishaji wa kodi ya zuio. Sasa hii ni kitu cha muhimu sana, na ndio maana TAKUKURU tunaingia na tunashauri kama mtu hana elimu ya kutosha juu ya kazi fulani, hawezi kutimiza wajibu wake ipasavyo. Kwa hiyo kwa kuwapatia elimu hiyo ambalo pia ni jukumu la TRA, utaona kwamba hii kazi itakuwa rahisi kwa mwalimu au mtaalamu ambaye amepewa kazi hiyo ya kufanya hii kazi. Lakini tuibaini kuwa baadhi ya watu wa huduma ambao hili neno linatumika sana siku hizi, local fundi, wale mafundi ambao wanatekeleza miradi yetu wamepata kazi ya kutekeleza miradi yetu, kutokuwa na TIN number na hivyo kusababisha wakataji kushindwa kusahihisha kodi ya zuio. Sasa haya yote yanatakiwa yapatiwe nini? Ufumbuzi. Lakini vile vile kukosekana kwa mawasiliano kati ya dawati la kusaidia wateja katika ofisi za mamlaka ya mapato Simiyu na wadau wa ukataji wa kodi ya zuio kwa ajili ya kutatua changamoto zinazojitokeza wakati wa uwasilishaji wa kodi ya zuio. Kwa haya matatizo yote ni lazima yapate majibu. Kwa hiyo tulikaa, tukaandaa washa, tukajadiliana nao ili tuone kwamba hili jambo linaweza likatatuliwa katika utaratibu. Kwanza wajue kwamba kuna changamoto hiyo, na pili wajue kwamba wanapaswa kulishughulikia. Lakini vile vile kutokuwepo kwa mamlaka kwa ofisi ya mamlaka ya mapato katika wilaya ya Itilima kumechangia kwa kiasi kikubwa ugumu katika uwasilishaji wa kodi ya zuio katika halmashauri ya wilaya hiyo. Kwa hiyo tunajua wilaya ya Bariadi, wilaya ya Itilima ni wilaya mpya, lakini tunataka wahusika wajue kwamba kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo kuwekwa au kufunguliwa kwa ofisi pale kutasaidia kuondoa changamoto hiyo.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.